Rangi imekuwa ndogo, tunaongeza rangi ya blue. Tuongeze. Jamani, mpaka hapo nimeshakamilisha. Hata unaona sabuni yako ina povu. Ile povu hapa isisumbue, hili linaenda lenyewe linapotea kadri muda unavyozidi kwenda linapotea. Na povu linaundwa hivi kwa sababu pia kwa muda inakuwa ngumu sana. Kwa mtu ambaye anakoroga kidogo tu hivi, inakuwa haina povu. Acha kwanza dada. Unaona hapo, ukiangalia hii hapa povu lake si kama taa la kule. Sababu ya koroga ilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo umeona unapozidi kukoroga sana, povu linakuwa jingi. Sasa umenunua vikopo vyako vile pale, mfano kwanza hatua ya kwanza na pili, unaanza hatua ya tatu, utachanganya hii kabisa pembeni, si ndio? Utachanganya pembeni, chumvi yako ya mawe na utachanganya pembeni, hivi hatua itakapoanza ya kwanza, vitu vingine vile vya unga umeshavichanganya, kwa hiyo utakuwa unavitia moja kwa moja. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza, inawezekana ikaja kuwa hatua ya tatu, hatua ya tatu ikaja kuwa hatua ya kwanza kama wewe peke yako. Mimi niliandika hivi ni mfululizo ambazo kama mimi naona kama mtu ana uwezo wa kufanya peke yake atafanya. Ila kama utaona utashindwa kuandaa hii kule na koroga, unatakiwa hivi umeshaandaa pembeni. Kwa hiyo hii kama una chombo kingine unaichanganya changanya vizuri, unatikisa mpaka inachanganyika vizuri. Sasa huku kwa mtu ambaye anaona hapa ikisha kuwa tayari kabisa, nitaonyeshe. Unaona imekuwa kama tope jeupe hivi. Ehe. Sasa tena iwe kama hivi. Kwa hiyo hiyo hivi maana yake ndio umefanya kitu ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo kisha hatua hii unaanza kuongeza hatua nyingine ya tatu. Kwa hiyo tunatia soda hapo. Sasa ukija kutia hii ndio kidogo sabuni. Sabuni inaundwa na vitu vitatu vikuu. Ya kwanza sulfonic acid kujenga mwanzoni, ya pili slate, ya tatu hii hapa. Kwa hiyo utakapokuja kutia hii sabuni unaona vimba hivi. Kwa hiyo utatia kidogo kidogo mpaka huko anakuwa anaendelea kukoroga. Usigeuze, usisahau, kama hivyo ni hivyo hivyo. Unaona? Unaona inabadilika. Soda slate. Nusu, ilikuwa nusu.
Nusu nini?
Ongeza maji, ongeza maji. Maji tia humo, sio wenyewe kwenye maji. Yaani huko imevimba kabisa yani. Sasa tuonyeshe kwanza. Naona hiyo wewe. Ndio tunatakiwa hivi hivi. Unaona? Tuendelee kukoroga. Sasa actually hapo inakuwa ni unakoroga kwa kushonyo kule utaongeza rangi na perfume. Pale unaona pale imeandika chumvi ikizidi na sabuni inakuwa nyepesi. Chumvi ikizidi. Sababu inatosheleza akiacha kitu. Kwa hiyo mtu anaweza kuchukua na akafaidika sana. Chumvi ikizidi na maji sabuni inakuwa nyepesi. Kwa hiyo actually anatakiwa uweke chumvi kwa kipimo. Kwa lita 20 chumvi unaweza kaweka 250 gramu, maana ni robo. 250 gramu ni robo. Sasa 250 gramu maana ni robo. Ukisema gramu 500 maana ni nusu. Na gramu 1000 inakuwa ni kilo moja. Kwa hiyo dada itikise hapo yeyushe, tunakuja tunaitia huko. Sasa kuyeyusha hapo tutapata shida kwa kuwa hii sabuni yetu ni ya maji, tutaiwekea ndani kwa ndani, sababu ni yenyewe ya maji. Wengine usifanye hivyo itakushinda. Maana sabuni inaweza kuwa nzito. Sasa kwa sabuni ndogo sana, kwa hiyo tunaitia hapo tu, tunamalizia hatua ya mwisho na kuweka rangi na kuweka perfume. Sasa itie huko ndani inakuwa inakoroga moja kwa moja. Weka na yenyewe sio katia maji tu. Kwa hiyo mpaka hapo hiyo ni hatua ya sita kama sikosei. Hatua inayofuata kama tumeweka perfume. Perfume yetu ni hii lemon. Hii hapa ilipo ni miezi 50. Miezi 50 ni sawa na vijiko 5 vya chakula. Kipima inapata vijiko 5. Kwenye lita 20 ya sabuni ya maji tunatumia miezi 20 mpaka miezi 25. Kwa hiyo ni nusu ya hii hapa. Hatuna kijiko, sisi tutakadiria, tutaweka nusu hapa. Perfume ikizidi haina shida. Na ikipungua vile vile haina shida. Kutokana na wewe na wateja wako. Wateja wengine hawapendi perfume kali, si ndio? Ukizidisha ni shida. Na ukipunguza wengine wanalalamika. Kwa hiyo inabidi uweke size ya kati, intermediate. Kila mtu asilalamike. Mteja anapenda perfume sana asilalamike, na ambaye hapendi perfume sana asilalamike. Vile vile hizi perfume zinaendana. Perfume huwezi kutumia perfume ya sabuni ya chooni kutia kwenye sabuni ya kawaida. Hii tumetengeneza hapa sabuni ya kawaida ambayo inaweza kufulia nguo, akadekia, kula kama hapa kadeki. Matumizi ya kawaida yale unaweza kufanya. Vile vile anaweza kaoshea vioo vya magari, kwa ufupi, vioo vya nyumba, yaani chochote kile ambacho matumizi ya kawaida unaweza kufanya na sabuni. Kwa hiyo nzuri. Sasa dada, hii hapa ilipo ni miezi 50. Kwa hiyo tutakata miezi 25, maana ni nusu ya hiyo hapo.
Fanya fanya katilia hapo basi yake. Na tuna rangi hizi hapa mbili, tuna rangi ya pinki ya juu na hii hapa ya chini ya kijani. Sasa kutengeneza sabuni sisi hapa tumeigawa mara mbili ishakamilika. Kwa rangi ya huku tutaweka perfume moja nani? Rangi moja tutaweka sabuni lita 10 na lita 10 nyingine tutaweka perfume rangi nyingine, si ndio? Ili kila mtu atataka sabuni ya blue atachukua ya blue, atataka nyekundu hii hapa ya pinki ataweka ya pinki. Hata kama perfume unazo nyingi nyingi, perfume mfano una pine hapa au nyingine ya nini na nini, unaweza ukaigawa mara mbili sabuni yako. Sabuni ya huku ukaweka perfume yake na rangi yake, sabuni ya huku ukaweka rangi yake na perfume yake. Sisi sabuni yetu tuna rangi moja, tuna perfume moja leo. Kwa tunatia huku moja. Mletea. Kwa mimi pia sisi tutaigawa hii mara mbili. Tutaweka kule na huku. Kwa hiyo tutaigawa hii mara mbili. Mpaka hapo sabuni ishakamilika. Kwa hiyo tutaigawa mara mbili, tutaweka huku rangi nyingine na huku rangi nyingine. Mwisho wa sabuni nyeupe na maji. Kuna wale wana utawala, kuna vitu wanaongeza na nini wana muda au kama sio hivyo ndio huko hapa. Unaona sabuni inapoishia mwishoni pale unakuja kujua sabuni yako ina ubora au haina ubora. Utie hivyo aone, igeuza kwa mtoto kwa hivi. Mwishoni kwa sababu inatoka yani kabisa unaona kabisa iko vizuri. Sasa unakuta wajasiriamali kipindi cha siku hizi wanachakachua, mtu katengeneza sabuni na kupata faida. Kwa sababu ile 20 atakuwa lita 40, anatia maji mengi. Kwenda kuuza mtaani sabuni inakuwa nyepesi. Maana yake yeye mwenyewe aliharibia soko. Sabuni iko fupi vizuri yani. Yaani kwa matumizi yoyote. Na sabuni ikiwa nzuri ina save sana. Unaweza kutumia sabuni kidogo sana ukafua nguo nyingi sana. Sabuni robo ukakuja kufua nguo 10 kwa za majinsi au kwa t-shirt na kadhalika. Ile sabuni yako ikiwa nyepesi, maana yake sabuni inatakiwa itumie nyingi ili ifue nguo chache. Ile sabuni ikiwa ndogo, inaweza sabuni ndogo ikatumika kwenye maji mengi. Sabuni hii ukichukua kidogo, inawezekana ukachukua ndoo lita 40 kuyeyusha sabuni hii kidogo na bado lipo. Kama mtu ana maji hapa tena akaleta, akatesta, akatoa sabuni kidogo akatia mwe hapa akaangalia povu lake. Hii inatumika kwenye kufulia, kuoshea kama tumesema, kuwekea maapa, vitu kama hivyo. Sasa tunachukua rangi, tunaweka rangi sasa huku tunaweka rangi ya blue na kule tunaweka rangi ya pink. Hizi rangi kwa mama wa watu za kwenye mikeka, kama zamani walikuwa wanatengeneza mikeka wanaweka rangi. Ndio hizi hizi. Ila sio food color. Wanasema hizo food color, hapana, hizo food color. Food color ukiweka huko haikubali, yaani haibadilishi rangi. Kwa hiyo ni rangi tofauti na food color. Sio kwa rangi ya kwenye ubuyu ukaja kuweka huko. Na kwa tofauti hizi rangi zinaitwa kabisa rangi kwa ajili ya sabuni. Tena ukienda dukani mwambie nataka rangi kwa ajili ya sabuni ya maji. Ukisema tu rangi atakuuza sabuni ya kipande, sabuni ya nini au rangi ya pwani. Kwa hiyo mwambie nataka rangi kwa ajili ya sabuni ya kipande au rangi kwa ajili ya sabuni ya maji. Kwa hiyo wewe chukua hii hiyo. Na wewe kama umevaa socks unatumia wewe. Ni kali sana, ni kidogo tu inapoteza na mikono. Inakuwa rangi hiyo moja. Sasa kaka utahamia hapa, utahamia huku. Kwa sumu inatosha sasa kwa hiyo angalia kama unaona bado ndogo unaweza kuongeza tena nyingine. Kwa rangi ya pink tunaweka huku. Ndogo. Hata kama unataka rangi hii haiathiri nguo, hata kama nguo ni nyeupe. Ameniuliza hapa, je, rangi haiathiri nguo nyeupe labda nini? Hapana, hii rangi kisha dissolve kule inapotea kabisa, ni hata hujui kama uliweka rangi. Hata kama una hiyo mikono. Si nimesha kununua sabuni za maji ni nyekundu, ukanawa mikono lakini hazikuachie rangi. Kwa hiyo ukiingia mule inapotea, yani haina nguvu kabisa, imeishiwa nguvu. Huku rangi liko nzuri, inaanza kutoa kidogo. Hata huko weka nyingi. Endelea tu, endelea. Sasa kuna faida. Mfano mimi ukiniuliza, je, nitengeneze sabuni gani? Nishauri ndivyo shauri nitengeneze sabuni ya maji au sabuni ya kipande? Mimi naweza kuambia haraka haraka kwa ajili ya biashara tengeneza sabuni ya maji, kwa sababu moja ya malighafi kuu ni maji yenyewe. Ila sabuni ya kipande yale malighafi unayo yale ndio yenyewe yale yale, unachanganya yale yale ili kutoa kitu ya sabuni. Kwa hiyo unaweza sabuni ya 40,000 ukapata 23,000. Kawaida sana kwa sabuni ya kipande au sabuni ya unga. Vile vile yaani wenyewe ukichanganya vyenyewe kwa wenyewe vile ukitoa sabuni. Unaweza kutumia 25,000 unapata 62,000 kwa sabuni ya unga. Ila kwa sabuni ya maji unaweza kununua vitu vya 68 kupata 40,000, yani kitu cha kawaida sana. Mimi jamani nasoma degree najisomesha kwa sababu ya sabuni ya maji. Nauza sana mtaani kwangu wote wanajua sabuni ya maji. Na Mwanzo nilikuwa napata shida naenda kutembeza mimi mtaani. Kwa sabuni, sabuni, sabuni. Hizo wanakuja wenyewe sababu sabuni zinauzwa vizuri. Kwa hiyo unaweza kufanya mimi kwa wiki kuunguza labda 200,000 kutengeneza sabuni ya maji lita 4,000 au lita ngapi ya kawaida. Nafanya sabuni zinakuja kununuliwa pale nyumbani pale. Sasa tu muda ulikuwa ni mchache sana. Na nguo mimi yani ndio sasa nilisha hizi sabuni. Sababu ninatengeneza Jumapili, muda ninao. Nachukua tu vijana wangu wangapi natengeneza kwa nyumbani. Kwa kama siku nyingine unataka na nipo na muda wa kutosha, naandaa pesa hapo, wape pesa kwa waje, nakuja kwa nunua kabisa. Kwa tunafanya production, at the same time tunafundisha hapo hapo. Mimi nasomea kozi hii maabara science and laboratory au tunasema lab science, BIT. Kwa hiyo katika moja ya sheria za maabara, kwanza inabidi kwanza ukiingia maabara, ukiingia msafi, unatakiwa utoke vile vile msafi. Mifano nilivyotengeneza sabuni hapo. Naona dawa ilipokuwa hivi kwanza mwanzoni. Na akimaliza awe vile vile, asichafukiwe sheria namba moja. Kwa hiyo kwa maana hiyo unatakiwa uheshimu gloves, lazima uvae zile safety boot zile ndefu zile, vaa mask unavaa. Hiyo ukiangalia video zangu nyingi za YouTube zile mimi sijipo kwa sababu nimekaa hivi naweka hivi naangalia watu. Kwa wale ambao wanachanganya watu wanakuwa wamevaa vitu.